Hello, vipi? Naitwa Bernard Moses. Karibu sana katika kipindi hichi ambacho nimekuandalia ili tujifunze mengi pamoja na wewe. Nina imani utakuwa unaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo wote. Nina imani mtakuwa mnaendelea vizuri. Leo ni siku njema sana na ninafurahi sana kuwafahamu. Kwa wale ambao itakuwa ndio mara ya kwanza mimi na kukutana, basi acha tujipongeze. Na pia ninamuomba Mungu akubariki. Mungu ambaye alinitendea mimi pia na akutendee na wewe. Kwanza nilitaka nitambulishe kipindi hichi kwenu, kwa maana ndio siku ya kwanza kabisa tumeingia kazini, kama wanavyosemaga wenyewe, tumeingia kazini. Leo ni siku ya kwanza kabisa nimekizindua kipindi hiki ambacho ni kipindi ambacho kitakuwa nazungumzia masuala ya ukuaji ndani ya Kristo. Ukuaji ndani ya Kristo ni kitu ambacho ni cha kipekee sana, kwa sababu zimekuwepo mada nyingi ambazo zinazungumzia masuala tofauti tofauti, lakini nimeandaa kipindi hichi kwa ajili ya kuzungumzia swala la ukuaji ndani ya Kristo. Na ukiangalia sisi bado ni vijana, au mimi ni kijana. Yawezekana hata na wewe sio kijana, lakini tunapozaliwa upya ndani ya Kristo tunakuwa wote vijana. Kwa maana hiyo nimeandaa channel hii kwa ajili ya kuongea na wewe, kushare na wewe mambo mengi ambayo Mungu amenitendea mimi na ambayo amewatendea watu wengine. Na vile vile wewe kama hamna kitu chochote Mungu amekutendea, ninakupa moyo uamini kwa kwamba lipo jambo linakuja kwa ajili yako, jambo jema kabisa utalifurahia. Kwa hiyo nimezindua kipindi hichi ili tu tunajadili mengi sana, na zipo mada ambazo zitakufanya wewe uwe comfortable na Mungu wako, uamini Mungu kuwa kwamba anatenda mambo makubwa sana. Zipo shuhuda nyingi ambazo nitakuletea hapa, shuhuda tofauti tofauti, nikiwemo mimi mwenyewe nitashuhudia maisha yangu hapa, ni kiasi gani Mungu amenitendea kwenye maisha yangu. Kwa maana ninayo furaha kubwa sana kwa wewe ambaye kuna watu wengi ambao tutakusanyika nao. Inawezekana kuna wengine ambao hawajaokoka wataangalia kipindi hichi, lakini wote tutashare mawazo kwa pamoja, tutajifunza kwa pamoja ni kipi ambacho, ni njia gani, ni njia zipi ambazo Mungu huzitumia ili kuwafikia wanadamu, na vile vile itakuwa ni kitu cha kipekee sana. Kwa hiyo niseme asante sana kwa wewe ambaye umenitazama kwa mara yako ya kwanza, na pia kabla hatujaendelea sijaleta mambo mengi sana ya kukufurahisha, kwa sababu hata ukiangalia pia ninayo furaha mengi, yaani ninayo furaha ya kutosha sana, kwa sababu vipo vitu vingi ambavyo Mungu kanitendea. Kwa hiyo nataka nishare na wewe, na wewe ambaye haujamshikilia Kristo ndani ya moyo wako, umshikilie na uamini kuwa kwamba lipo jambo Kristo atalitenda kwenye maisha yako. Kama ameweza kutenda kwa mimi, kwa nini asitende kwako? Ameweza kutenda kwa watu wengine, ameweza kutenda kwa mitume wake ambao aliwatumia, aliwashushia neno lake, na neno lake ndilo linatufanya mpaka leo mimi na wewe ambao tumeokoka tunaishi katika maisha ya furaha na amani. Kwa hiyo karibu sana. Kabla sijaendelea na sijakuletea mambo mengi sana mazuri ambayo yatakufurahisha, yatakufanya uwe na uhuru na amani ya maisha, yani ufurahie kuwepo duniani, pia uwe na matumaini ya kesho, usiwe na uoga na kesho yako. Basi subscribe hapo chini na ucomment vile vile kitakachokupendeza, na pia kama utakuwa unahitaji msaada wowote kuhusu mawazo, ushauri, pia utakuwa unaandika hapo chini, mimi nitakuwa nazipitia comment zote, na alafu tutajua jinsi gani tutajadili na kumaliza kile kilichokuwepo kama changamoto. Kwa hiyo karibu sana. Hii ni video ambayo nimeileta kwako kwa ajili ya kutambulisha YouTube channel hii ambayo nimeileta kwa ajili yako, kwa ajili ya kujifunza pamoja na wewe na kukufunza yale ambayo mimi ninayoyajua kuhusu huyu Mungu, na vile vile yale ambayo Amenitendea katika maisha yangu. Nina imani utakavyoingia sivyo ndivyo utakavyotoka. Zipo channel nyingi ambazo zinazungumzia mambo tofauti tofauti. Hebu jiulize, umeangalia hayo mambo tofauti yamekusaidia nini katika maisha yako? Ni kipi ulichokuwa nacho? Lakini nimekuletea hii channel ili ujifunze masuala ya Mungu, tujifunze wote kwa pamoja, tushuhudie matendo makuu ambayo Mungu katutendea, kwa sababu bado tuna nguvu na bado vijana, na ndio wakati sasa sahihi wa kumtumikia Mungu ili ajitukuze kupitia sisi. Kwa hiyo nimefanya hili jambo nikiwa ninafurahi ndani ya moyo wangu, nikiwa ninatumia karama niliyokuwa nayo kukuletea wewe ndugu mtazamaji unayenitazama muda na wakati huu. Kwa dakika chache ambazo nitakuwa na kuandalia, haijalishi ni dakika ngapi, zinaweza zikawa dakika 10, dakika 5, dakika 6, lakini katika hizo dakika ukikaa na kumsikiliza na kusikiliza neno la Mungu, kumsikiliza Mungu, kwa sababu Mungu yeye siku zote Biblia inasema vizuri kwa kwamba Mungu ni neno. Sawa. Na kama ni neno, tunapozungumza masuala ya Mungu, hatuzungumzi mambo yetu sisi, bali tunamzungumza Mungu mwenyewe kwa sababu ni neno. Umeona? Kwa hiyo karibu sana, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Karibu sana, yapo mengi ambayo utajifunza pamoja na mimi mtumishi wako ambaye ni kijana wako niliyeokoka na mpenda Yesu katika kweli, naitwa Bernard Moses. Karibu sana.